Mwamuzi wa kati Ramadhani Kesi Ramadhani anapiga kipenga kuashiria kwanza kwa mchezo huu, na wanaoanza ni Black Sailors. Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye nitakusimulia dakika 45 za mchezo huu, na huyu Ali Saleh Machupa ni mtoto wa Saleh Ahmed Saif Machupa. Abdullah Hamad Khalfan anatupa mpira haya. Ali Saleh Machupa, Black Sailors anaondoka na mpira huu, tuangalie watafanya nini. Nafasi nzuri kabisa, Rashid Mohamed Abdallah anapunguza punguza, naingia ndani kule. Haya, bado kuna mpira, jamaa afanya nini? Hebu kutaka kumpunguza mtu lakini anafanya makosa. Mwamuzi anasema weka mpira chini. Unaweza kusema huyu ndio mwandamizi wa timu hii. Nafasi nzuri, anafanya nini? Eko pole pale, pango mlinda mlango bado. Haya, unaweka kwenye kimio le. Mustafa Hamadi Simai lekewa katika eneo zuri kabisa, akamwangalia mlinda mlango anakuja kwa namna gani, akamnyunyizia mpira ule pale, akaupangua, akausindikiza tena, anawatanguliza timu ya Black Sailors mabaharia weusi. Dakika ya 6, angalia mpira ule pale. Sikuwa na shaka kwamba hili litakwenda kuwa bao kutokana na movement ambayo aliifanya asubuhi tu. 1-0. Onywa Rashid Mansur ambiwa cheza kistaarabu. Haya, nafasi nzuri Ali Saleh Machupa. Nafasi amepunguza mlinda mlango Saleh, toa mpira nje. Alikuja mlinda mlango kapunguzwa. Ali Saleh Machupa akakosa utulivu akautoa mpira. Magaji inawezekana pia walifanya kuja kutafuta changamoto kwenye timu nyingine. Haya, nafasi nzuri kabisa imewekwa katika njia. Ameshindwa kuitumia. Mpira unarushwa hivi. Haya, amerusha mpira kwa uzuri kabisa katika guu lake limekubali. Abdullah Hamadi jaribu kujikunjua na kwa mwepesi kwa mlinda mlango Rashid kati mgongo wa pasi imefika. Omar Mohamed ametaka kutema mate, amekataliwa. Haya, nafasi nzuri kabisa Mustafa, lakini anabomba shautea. Rashid Mohamed Abdallah alifanya Rashid na guu lake la shoto lile pale, amewekewa 1-2, nipe nikupe hiyo, eka ndani kule, nafasi nzuri anaonyesha mlinda mlango, lakini mwamuzi anasema makosa yametendwa mapema tu. Natoa cross ndani kule, onyaka mlinda mlango ana tabu, apiga mpira Rashid Mohamed kwenda mpira juu na chongo ndani kule, kongwa kichwa, bado upo katika eneo lao la hatari. Mkono kucheza ndivyo sivyo. Haya, mzee mazuri jeza majaro ndani kule, shindwa kutumia nafasi. Black Sailor ni mazuri, Simba mazuri, mlinzi wa kushoto mtu kweli kweli. Haya, amepunguza Ridhwani, kala nyasi zile pale, gongwa kichwa. Jaza majaro ndani kule, nyaka mlinda mlango kwa uzuri kabisa. Uwezo mzuri pia kupiga pasi ndefu hapa, utaziona lobu tu. Mustafa, nafasi nzuri Mustafa, toa mpira ule pale. Komedi Machano anafanya kazi nzuri kweli kweli. Jaza ndani kule, nakwenda kuchonga Mustafa, ajaza ndani kule, kongo kichwa, ondosha kwenye eneo la hatari. Utando ulikuwa mkubwa kweli kweli, unapigwa mbungi kweli kweli na Abdullah Hamadi Khalfan, natoa cross ndani kule, hakuna mtu na unaondoshwa mpira juu na Ali Saleh Machupa katika dimba, napigwa pasi juu juu kule na ukimbilia mpira huu Abdullah Khalfan na unyaka mlinda mlango. Haya, juu ule pale. Haya, amepengezwa pasi Ghanil, nafasi nzuri kabisa. Ikutoa mlinda mlango na unyaka. Fanya kazi nzuri kabisa.
Tayari kwelikweli Rashid Ghilman Kasima. Khubid Machano hataki masiara hata kidogo kwenye ulao, bado mpira upo pale pale. Khubid Machano, ah! Huo mlinda mlango afanya kazi kwa uzuri kabisa. Kitu ndani kule, ah! Na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mwamuzi wa kati Ramadhan Kesi Ramadhan ameshazikamilisha. Baadaye tutarudi kuja kuangalia nusu ya pili. Mimi ni Ahmed Mohamed. Mwamuzi wa kati Ramadhan Kesi Ramadhan anapiga kipenga kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Tutazame matokeo mbele kule. Mapinduliwa mtu kakubali. Haya, yazo ndani kule na Mohamed Mustafa. Mustafa Hamadi Simai anakwenda kuandika bao la pili asubuhi, pia kipindi cha pili vile vile ambavyo alivyofanya awali kipindi cha kwanza asubuhi tu aliandika bao la kwanza, na sasa hivi anafanya vile vile alivyofanya awali, yule yule. 2-0 Black Sailors 2 Yosso Boys 0. Angalia mchuzi uliowekwa ule pale na Mohamed Daud Suleiman, Mohamed Mo kamkuta Mustafa, kaunganisha tu ndonga ile pale, bado naangalia angalia usicho pale pale kwa Mazua Simba Mazua atafanya nini? Tia cross chini chini. Haya, kamkuta Mustafa tena, Mohamed wingi ya kulia kwa upande wa timu ya Black Sailors. Haya, ameweka mpira ule pale katika njia, bado haujaondoka katika eneo la hatari, naondosha mpira pale Nasir. Huwa wanalea lea vipaji bwana. Haya, ikiwa pasi nzuri kabisa katika njia, anafanya nini Ghanil? Ghanil Swale Nasir. Haya, nafasi nzuri ndani kule, Mustafa amepoisha mpira juu juu. Bashir Saura yeye alitokea polisi Zanzibar. Nauza mpira pale Nasir. Haya, natia cross chini chini ndani kule. Haya, napinduliwa mtu. Kakataa Mazua Simba Mazuu. Bado kuna mpira, ametishia. Ametema mate, mpira umekuwa mkubwa. Benchi limekuwa limoto kwelikweli. Yuko mwalimu wa timu ya Yosso Boys, mchezaji wa zamani wa timu ya Coastal Union, lakini pia timu ya Prison ya Mbeya, Hamza Hamisa Hamza. Ndio maana Adeyum Saleh Ahmed, mzee Saleh Ahmed Machupa, Adeyum Saleh alikuwa. Haya, pigo ndani kule. Wanaandika bao la kwanza. Bao la kwanza. Imetiwa kona tamu kweli kweli. Kona murwa. Nasir Said Masud kaunganisha mpira ule pale. Mlinda mlango alikuwa anasinzia sinzia. Angalia kona hiyo. Moja kwa moja. Walinzi ni kama vile walimwacha tu benchi la ufundi wakati na kusimulia kuhusu Saleh Ahmed Saif, timu ya Mtendeni aliyokuifundisha Forodhani Star. Mazuu Simba Mazuu peleka mpira juu juu kule, nafasi nzuri kabisa. Haya, yakamlinda mlango. Haya, nafasi nzuri kabisa, Mazuu ya Simba anapiga pile pale, umetoka nje, napigwa mpira ndani kule, gongo wa kichwa Timu hii ya Black Sailors, huu ni msimu wake wa kwanza, lakini pia nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Juma Machano Juma. Vuta ni kuvute na haya, Ali Salim Machupa paisha mpira juu na mpindua mtu kakubali. Mustafa tena, Mustafa Bewa umeshaotea. Haya, anaondoka Mudathir sasa, weka mpira pembeni pale kwa Mustafa Hamad Simai, jazo ndani kule, ongwa kichwa Yosso Boys, tuangalie jazo ndani kule, nafasi kule, mtu kikoi kakubali na ndani, lakini nagongwa kichwa. Dakika ya 84 kipindi cha pili, napigwa pole pale, babatizwa kona. Haya, anasema nimesha useti vizuri, jazo ndani kule, toa cross ndefu kabisa, nafasi toka mpira nje, kimegongwa kichwa, narushwa mpira mbele kule. Khalid sasa meshaingia ndani kule, eka cross pakwa mlinda mlango, nafasi nzuri, Mudathir Juma Salum, dakika za jioni kabisa, jua linazama, anakwenda kuiandikia timu yake ya Black Sailors bao la tatu. Ilitiwa cross nzuri kabisa na Khalid Said Abdallah, assist yake hii kaipangua mlinda mlango, kamkuta mpira Mudathir,
Magharibi ya Mosi Black Sailor wanapata bao la tatu lililofungwa na mchezaji Mudathir Juma Salum aliyevaa jezi nambari 7.
kaweka mpira kwenye kimia, 3-0. Na ukimbilia Khalid, amekwenda kutenda makosa na magoli yote ameifunga. Haya, nafasi ile imetengenezwa, natiwa cross ndani kule, kinakuwa kubwa, jaribu kujikunjua mpira pale, kinatoka nje na dakika 90 za mchezo zimemalizika, na
Dakika 90 zimemalizika mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League kati ya Black Sailor dhidi ya Yosso Boys.
mchezo umemalizika kwa ushindi wa mabao 3 kutoka kwa Black Sailors, huku Yosso Boys wakiondoka na bao lao moja tu
Black Sailor 3, Yosso Boys 1. Kumbuka mchezo unasalia kuwakilisha michezo ya ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja kesho tarehe 22 mwezi wa 5 2022.
la kufutia machozi.
Michezo ya saa 10 kamili za jioni itakuwa ni kati ya Bulabuli dhidi ya Ngome ambao utachezwa.
Hali imekuwa ngumu kwelikweli kwa upande wa Yosso Boys na